Yeye anajifanya anampenda sana mdogo wake, ndio maana tumeamua kufanya hivi bila yeye kumjulisha. Sasa basi, natoa onyo kwenu nyinyi nyote, asijitokeze mmoja wenu kwenda kusema tulichokifanya au kwenda kusema tulichomfanyia Siwa. Hilo ni onyo. Nikisikia kwanza nitakuvua uchawi, alafu cha pili na wewe utamfuata Siwa. Tuko pamoja?
Ndiyo mkuu.
Nyama zitakazobaki nitakuwa nazo mimi nyumbani. Wewe Mashaka, wewe kazi yako itakuwa ni kukatakata steki zote ambazo tutakazotumia leo hapa. Sasa nimeshamtoa Mashaka, anza kazi yako. Alafu wewe kadogo, wewe ni mlafi mlafi sana wewe. Tabia yako ya kuanza kunyoosha mkono wako kwenye kafara zetu kabla ya mkubwa yoyote kuanza. Maini yote leo nakula mimi, vitu vyote vya tumboni nakula mimi.
Ila mkuu, unaonaje nyama ya leo tuikatia kachumbari na kilimao kwa umbali na kipilipili kidogo, unaionaje hiyo?
Wewe unavyo vitu?
Sina.
Haya, unavitoa wapi sasa hivi?
Ila mkuu, si ndio utani tu.
Unaweza utani kwenye ukweli? Au unanijaribu? Nikokotee mawe? Kulumua. Wewe ndio maana mimi nakukataaga wewe. Anza kazi.
Sawa mkuu.
Jamani, mimi namtaka danga langu Israeli, mimi namtaka demu wangu. Jamani, mimi namtaka danga langu Israeli, mimi
Yaani bwana ndugu yangu, mimi nashukuru sana kwa msaada ulionipa. Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine wewe ni zaidi ya ndugu, kwa sababu umenisaidia sana vya kutosha. Na jambo la kufurahisha zaidi, hivi karibuni na kwenda kuhama pale nyumbani. Najua umenisaidia sana, itafika wakati utanichoka ndugu yangu, na wewe usije ukanitimua. Kuna mshikaji fulani hivi ni rafiki yangu sana, anaitwa Mashaka. Yule jamaa bwana, nilimsimulia matatizo yangu akanionea huruma, akaamua kunijia kazi. Kwa hiyo hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi mtu kupiga supu na chapati na hela ninazo. Kwa hiyo najichanga changa nitafuta kahela ka kodi niweze kuhama pale nyumbani. Najua ndugu yangu umenisaidia sana, lakini itafika wakati utanichoka.
Mimi siwezi kukuchoka, wewe ni damu yangu. Yaani kitu ulichokifanya ni kitu kizuri sana. Wenyewe wahenga wanasema hivi, ukimaliza ujana fainali uzeeni. Eneo jambo ulilofanya la msingi, uweze kujibajeti bajeti, uweze kujitafutia chumba chako, uweze kuanza maisha. Lakini pia kazi ni kitu bora sana ndugu yangu. Fanya kazi ili uweze kujipatia faida baadaye. Na mimi wewe siwezi kukukataa, wewe ni ndugu yangu. Hata uende huko maisha yakakubumia, ukirudi mimi nakupokea, kwa sababu kuna leo na kesho. Wewe utanizika wewe.
Mimi lazima nikuzike kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa faida. Yaani wewe ni shoga yangu wa uchungu, tunaweza tukasema. Yaani rafiki yangu, shoga yangu namaanisha rafiki yangu.
Unikome kabisa, shoga yako wa uchungu. Shoga yangu mimi Swaiba, sio wewe mpuzi.
Sasa bwana, haya maeneo nimekumbuka, kuna kitu nimekumbuka. Unajua haya maeneo nilisha kupita siku moja.
Yaani juzi nilikutana na mdada maeneo haya pale. Yule mdada alikuwa ametoka kuchota maji pale bombani. Kwa bahati mbaya aliteleza pale akadondoka. Mimi nikamsaidia. Na kitu kimoja nikwambie ndugu yangu, yule mwanamke ni mrembo sana kwa kweli. Nilipotokea kumuona, mapigo ya moyo yamepasuka sana. Yaani mapigo ya moyo yameenda puu. Na nilishindwa kumtamkia pale pale kwa sababu niliona tu mara yangu ya kwanza kuonana naye. Ila nilitafuta namna ya kama naweza nikazoeana naye. Kwa maelezo alionipa na jinsi ambavyo inaonekana hakai mbali na maeneo haya. Kwa sababu aliniambia nakaa maeneo ya kati, na alivyoondoka alipita hii njia, aliniambia nakaa nyumba kama mbili sijui tatu kutoka hapa. Yaani sio mbali na hapa. Na unajua ndugu yangu, mimi kwa sasa hivi nipo single. Nafikiri ningempata yule ningefurahi sana, kwa sababu sina bahati ya kuwa na wanawake warembo. Ila kwa yule mwanamke nitajitahidi kwa namna zote nazoweza, kwa sababu sasa hivi vihela kidogo ninavyo.
Mbona juzi nimekuja Kilingeni sikuwakuta, mlienda wapi?
Juzi hatukukwepo pale. Siku zote usilolijua sawa sawa na usiku wa giza.
Kivipi?
Kiumbe ulichokuwa unakifuga muda mrefu kina nyama na kina mafuta sana.
Kiumbe? Kiumbe gani?
Namaanisha siwa tumemtoa kafara juzi na tumemla nyama. Ana mafuta mengi sana.
Wewe unaongea nini wewe? Kwa hiyo siwa mdogo wangu mimi mmemla nyama.
Na hapa saizi naenda kwa mkuu akanikatie kipande cha kalio, kwa sababu nyumbani wamepika tembele na mimi sipendi kula tembele. Unakumbuka ulivyokula nyama ya mjomba wangu ulisemaje? Tamu hiyo balaa kama lambalamba. Na mimi hivyo hivyo, tamu hiyo balaa kama lambalamba.
Wewe Shakila wewe. Ndio maana siku ile nilimuona Shakila anatoka ndani.
Mimi naona tungeenda nyumba hadi nyumba tuulizie, tafute majirani, tuende nyumba hadi nyumba tuulizie anakaa wapi. Sasa changamoto kubwa jina simjui. Yaani ningekuwa yani sisi tutafanyaje yani hapa?
Hayo maswala yako kama sasa mimi sitoyaweza. Cha kwanza, wewe ukomi. Haujachoka kabisa kuumizwa na mapenzi. Yaani mimi nilichojua umepata kazi, nikakufurahia ndugu yangu umepata kazi, uanze kujihusisha na masuala ya kazi, ujiingizie kipato, utengeneze mji wako, bado unalilia mapenzi. Wewe kuteseka uchoke. Yaani wewe ndugu yangu unapenda kujifanya kama Sharukani, kumpata demu kisa mtandio. Lakini sio mbaya, labda hisia zako ndo zinapokutuma. Hapa cha msingi tungeweza kwenda hata kwa jirani tukaulize kuliko kuzunguka zunguka kama tunahesabia sensa hiyo kwangu. Au ehe, angalau kuna kabinti kanakuja, ngoja tumuulize yule. Mbona muangalia sana, nini shida?
Wewe Mapoko anatafuta matatizo. Yule mtoto sio yule. Yule mtoto ana adabu hata kidogo. Juzi nilikutana naye. Lengo langu kumuuliza tu sehemu wanaouza maji ni wapi. Lakini kwa maneno aliyonitolea yule mtoto imeonekana kama mimi na makosa kwa sababu nimemuita mtoto. Na ukiangalia kweli mtoto, lakini amenitolea maneno machafu, ameniambia nikome na nikomae. Sasa huyu mtoto bora tuachane naye apite. Mimi sitaki kabisa matatizo. Yaani huyu kama utamuita la kwako, na huyu mtoto anaonekana na magonjwa na umwa, lengo lake tu mpige, afe kwenye mikono yako upate kesi. Hapa cha kufanya ni tuachane naye.
Shida yako huwezi kuongea na watoto 2005. Maana watoto 2005 naweza mimi Black Dia. Wasiokula mzigo kwa nguvu, vunja mifupa kama meno ipo. Domo zako utawezea wapi? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Mapoko, usinilaumu. Mimi nishakwambia ukweli, sitaki kabisa kesi.
Wewe niachie. Ona ninapomalizana naye. Oya wewe mchuchu. Chuchu. Njoo.
Wewe mimi sitaki matatizo.
Tulia.
Kifungoni, kifungoni.
Ah, Mtu mzima mwenzangu sasa hizi.
Wewe tena. Ila leo umejitahidi. Safi nzuri.
Chuchu mambo.
Semeni shida yenu.
Samahani. Kuna kitu nataka tukuulize. Ulisema?
Yaani kiufupi kuna mdada tunamtafuta. Na yule mdada anaonekana akai maeneo, yani akai mbali na maeneo haya. Yeye mwenyewe ni mweupe hivi, ana kashepu fulani afu ana kasuka rasta. Alafu ana shape afu mweupe mweupe fulani. Alinielekeza kwamba nyumbani kwake sio mbali na maeneo haya, nyumba kama 3 hivi 4 kutoka hapa.
Kusema ukweli, huyo binti mimi simjui. Ila hapa mtaani kwetu kuna dada alikufa majuzi. Tukamzika juzi. Sijui ndo atakuwa ndo huyo.
Kama huyo mdada aliyozikwa juzi, picha yake ninazo. Lao nikuoneshe ili tuweze kujua kama ndo yeye au si.
Hapana bwana, yule mdada hawezi kufa. Kwanza mzuri, hawezi kufa bwana. Mwanamke mzuri kama anakufaje kwa mfano?
Asifa wewe umemkatia kibali mbinguni. Shenzi mkubwa.
Hebu picha yake tuione.
Jamani mimi namtaka danga langu Israeli mimi namtaka demu wangu. Jamani mimi namtaka danga langu. Ina maana cheko lako sitaliona tena mama.